Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada mlimbwende kabisa Hamisa mwana wa Mobeto, na moja ya ujumbe ambao amefunguka. Kwa kweli amefunguka mambo mazito sana kuhusu wanaume wa Tanzania. Amedai ya kwamba hayuko tayari tena kumpa penzi mwanaume wa Tanzania aliyokwisha kuwapa mapenzi kutoka nchini Tanzania, sasa imetosha. Hayupo tayari kumkabidhi moyo wake mwanaume yoyote kutoka Tanzania. Ameweza kufunguka mambo mengi sana mwanamuziki huyu na mwanamitindo mahiri hapa nchini amefunguka kuwa amejifunza mambo mengi mno kutoka kwa wanaume wa Kitanzania, kuwa hawanaga kabisa mapenzi ya kweli kwa wapenzi wao, na kusema kwa sasa hayuko tayari kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yoyote kutoka nchini Tanzania. Kwenye maisha tunajifunza mengi. Kwa sasa sipo tayari kuingia kwenye mahusiano na mwanaume yoyote mwingine hapa nchini Tanzania. Ni waongo sana. Yaani wanaume kutoka Tanzania ni waongo kinomanoma. Amefunguka hayo Hamisa Mobeto akidai hayuko tayari kutoka kimapenzi na mwanaume kutoka nchini Tanzania. Waishie kina Diamond Platnumz, waishie kina Majizo na wengine ambao aliwapa raha hiyo mwanamitindo huyo na msanii na mrembo kabisa huyu kutoka nchini Tanzania. Anadai ya kwamba hayuko tayari tena kugawa moyo wake, kumkabidhi moyo wake mwanaume wa Kitanzania. Hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti kuhusiana na hiki kitu ambacho amekizungumza Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, huku wengine wakisema kwamba ni kweli Hamisa Mobeto, wanaume wa Tanzania wanazingua sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila kweli tulia mwaya, utapata mwanaume wa kweli. Amemwambia atulie kabisa, atakuja kupata mwanaume mzuri, mwanaume ambaye ana upendo wa dhati, mwanaume ambaye atakujali, atakuheshimu na atakupa heshima kama mke wake. Lakini huyu akasema kwamba sio ila kweli, yani kweli kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba na yule bosi wa Yanga pia ni muongo. Hamisa, yule bosi wa Yanga pia na yeye ni muongo. Lakini huyu akasema amina. Lakini huyu akaja akasema kwamba atatoa penzi kwa mandevu ndani ya Lamborghini. Unaambiwa atatoa penzi kwa mandevu ndani ya Lamborghini. Japo yeye anasema kwamba wanaume wa Tanzania ni waongo sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba uko nchi nyingine umewafungua mioyo yao na kuona wao sio waongo kweli au ni maneno tu. Hamisa Mobeto, hiyo nchi nyingine ambao unataka wakabidhi moyo wako, je, umefungua mioyo yao na kujua hawa sio waongo kama Watanzania au unakurupuka tu? Mdau huyu anauliza, hiyo nchi nyingine umewauliza na kufungua mioyo yao na kujua wao sio waongo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usiwafananishe wanaume wengine na Diamond Platnumz. Usiwafananishe wanaume wengine wote na Diamond Platnumz. Huenda sehemu ambazo ulikuwa unaenda sio sahihi, mwanaume sahihi ulimwacha tu, ulikuwa unamuona na unaona kabisa huyu da hanifai, lakini huyo ndo alikuwa sahihi. Ukaenda kwa hao ambao walikuwa sio sahihi, ukaenda sehemu ambayo sio sehemu yako. Unaambiwa Mwenyezi Mungu, yani ukienda kupachikwa kwenye ule ubavu ambao aliuchomoa ili utengenezwe utafiti, lakini ukienda kupachikwa kwenye ubavu ambao sio wa kwako lazima utapwaya. Huenda Hamisa mwana wa Mobeto atakuwa alipachikwa kwenye ubavu ambao sio wa kwake, ndio maana anaona kama wanaume wa Tanzania ni miyeyusho. Anaona wanaume wa Tanzania wote ni waongoongo, hawathamini, hawajali wapenzi wao, yani wanafanya mambo ambayo wanataka wao. Kumbe la hasha, hakwenda sehemu sahihi, hakwenda sehemu ambayo inastahili. Lakini huyu hapa mwingine akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ulichoona huko.
Ulichokiona huko kwa wengine ni nini mpaka ukawakubali na kusema huwezi kukabidhi Watanzania moyo wako? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba usifananishe kila mwanaume na Mondi, usifananishe kila mwanaume na Diamond Platnumz. Unaambiwa usifananishe kila mwanaume na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kulia utalia tu kwa kupoza viporo vya maex wako. Kuliwa utaliwa tu kwa kupoza viporo vya maex wako. Utaimbiwa tu, utaelizwa tu, huna pa kwenda. Inaweza kuwa ni aibu, ila utaliwa tu na mimba utabeba. Usipoizaa utaitoa. Ndoa utaitoa wapi? Ndoa utaitoa wapi? Moja ujumbe. Ndoa utaitoa wapi? Tukusubiri tu na wewe upate kibenteni chako, utulie kama Wema. Sijui hizo sajari unajitesa nini? Hapana mwanaume wa anaweza kukuoa wewe na sajari zako. Unaambiwa kuliwa utaliwa tu. Tusubirie time yako utapata kibenteni kama ilivyokuwa kwa Wema Sepetu. Whozu wanadai ni kibenteni, kama ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady, Shakibi ni kibenteni. Tusubirie kibenteni cha Hamisa mwana wa Mobeto. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.